Kama haujaangalia sehemu ya kwanza ya stori hii ya maisha ya dada Neema, tafadhali ninakuomba ukaangalie na kusikiliza hiyo kwanza ili uweze kuelewa na kujua ni kitu gani ambacho dada Neema amekuwa akipitia. Lakini kama wewe uliangalia, tunaendelea pale tulipoishia. Na kama ni mara yako ya kwanza kuja kwenye chaneli hii, tafadhali ninakuomba ulike video hii na ninakuomba usubscribe kwenye chaneli hii, kwa sababu ukifanya hivyo unatusaidia sisi kuweza kuonekana zaidi YouTube na watu wengine wakaanza kuona na kufuatilia stori hizi nzuri za maisha ya watu. Sasa tuliishia pale ambapo dada Neema anasema kwamba alimwambia mumewe kwamba yeye ni mjamzito. Anasema nilimwambia mume wangu kwamba nina ujauzito wako na wewe unakwenda kuwa baba sasa. Lakini kitu ambacho sikuweza kukielewa hadi leo hii bado sielewi. James akasema huo ujauzito ni wangu. Nilishtuka sana sana, nikauliza nini? Ndiyo, bila shaka huu ujauzito ni wako na wewe ni mume wangu, utakuwa wa nani tena mwingine? Na mimi maisha yangu yote sijawahi kulala na mwanaume mwingine yeyote zaidi yako. Hata bikra yangu wewe ndiye uliyeitoa. Lakini hakunitazama usoni, na kwa bahati mbaya mkononi mwake alikuwa ameshika chupa ya pombe. Akamwaga ile pombe yake akasema sawa, tutaonana. Kusema ukweli sikuelewa nini kilichokuwa kinaendelea pale, kwa sababu nilikuwa sijui ni nini anafikiria na alitaka kumaanisha nini kusema vile. Niliingiwa na mawazo sana, na tangu siku ile mambo yalikuwa mabaya zaidi. Alikuwa akinipiga asijali hata kwamba mimi ni mjamzito, na alikuwa analewa sana, na akirudi nyumbani akiwa amelewa alikuwa ananipiga na mateke tumboni, asijali kwamba ananiumiza mimi pamoja na kiumbe kilichokuwa ndani ya tumbo langu. Alikuwa akisema kwamba huyu mtoto sio wangu na wewe mwanamke ni malaya. Lakini mimi niliendelea kusisitiza na kumwambia kwamba mume wangu, mimi ni mwanamke mwaminifu sana kwako, ninakuheshimu, siwezi kufanya jambo jingine lolote na mwanaume mwingine yoyote zaidi yako wewe. Naomba unielewe na uniamini, mimi ni mwaminifu sana. Lakini jamaa kusema kweli hakunielewa hata kidogo. Na kipindi hiki kilikuwa ni kipindi kigumu sana kwangu. Ujauzito huu ulikuwa ni kama kifo kwangu. Kila siku nilikuwa ninaogopa sana. Asubuhi akitoka ilikuwa ni afueni kwangu, lakini jioni wakati wake wa kurudi ilikuwa ni huzuni tena na hofu ilitanda juu yangu. Na kila siku, sikumbuki kama kuna siku aliniacha, lakini kila siku nilikuwa ninapigwa na ninatukanwa matusi mabaya kwelikweli. Sasa siku moja nilijaribu kumwambia baba yangu na mama yangu na familia yangu kwa ujumla, lakini baba alisema, vumilia binti yangu, hayo ndiyo mambo ya ndoa uliyoyataka, wewe vumilia tu. Kusema kweli mama yangu alikuwa na huruma sana, na yeye alikuwa ananiambia, mwanangu vumilia, vumilia kwa ajili ya huyo mtoto uliyembeba. Na niliwaona kama wazazi wangu wananisaliti. Nisikumbuke kabisa kwamba wazazi wangu walinionya kabisa na kuniambia mimi na James tumefahamiana kwa muda mfupi sana. Mazungumzo ya wazazi wangu hayakunisaidia kitu chochote. Na sasa nikawa nimefikisha miezi 7 tangu nipate ujauzito. Nilikuwa nimeenda hospitalini kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa hapa na pale. Daktari mmoja anayejulikana kwa jina la Dr. Sara aligundua mikwaruzo kwenye mwili wangu. Akaniuliza, Neema, mikwaruzo hii inatokea wapi? Kwa nini una mikwaruzo mingi? Kusema kweli nilijaribu kumficha. Kumbuka mimi nampenda sana mume wangu, na nilikuwa sitaki kabisa mume wangu aonekane ni mtu mbaya, haijalishi mambo mangapi aliyonifanyia, lakini sikutaka kamwe mtu mwingine yoyote ajue kwamba mume wangu ni mbaya kiasi hiki. Lakini kusema ukweli sikuweza kuvumilia. Machozi yakaanza kunitoka. Kila nikiyazuia hayakukubali kukaa ndani yangu, kwa sababu huzuni na maumivu makali sana yalikuwa ndani na nafsi yangu. Kusema ukweli, kwa mara ya kwanza nikajikuta nikimhadithia kila kitu Dr. Sara. Nikamwambia namna ambavyo mume wangu alikuwa akinipiga tumboni, jinsi nilivyokuwa nikiishi katika hofu kubwa, jinsi nilivyokuwa na wasiwasi yamkini ujauzito wangu ungetoka kwa sababu ya mambo ambayo napitia. Lakini Daktari Sara alikuwa na huruma sana sana. Akanishika mkono akasema, Neema, hii si kawaida na hii haikubaliki hata kidogo. Huu ni unyanyasaji, haupasi kuishi namna hii. Ninakuhakikishia mimi nitakusaidia. Na muda huo nikamwona anaandika andika ripoti zake pale, na akasema nitakusaidia uende polisi ukafungue kesi. Lakini mimi niliogopa sana. Nikamwambia dokta, asante, lakini siwezi kufanya hivi. Mimi nina mimba na ninataka mtoto wangu awe na baba yake. Mtoto huyu bila baba sidhani kama mimi peke yangu nitaweza. Lakini Dr. Sara alikuwa ni mtu mwelevu sana na hakutaka kuniharakisha mimi niweze kufanya yale maamuzi. Akanambia, sawa sawa, usijali, ukibadili mawazo yako njoo hapa, mimi niko tayari kukusaidia muda wowote, na hii ni namba yangu, utanipigia simu endapo kuna shida yoyote. Na sasa ikawa imeshafika miezi 9 ya ujauzito. Siku moja usiku nilihisi maumivu, nilimwambia James, nadhani nimeanza kujisikia uchungu, najisikia maumivu sana. Lakini kwa bahati mbaya usiku ule James alikuwa amelewa sana, akasema si uende hospitalini. Kumbuka mimi sina pesa yoyote, na James siku hizi hata kunipa pesa hanipi tena kama ambavyo alikuwa anafanya mwanzo. Mwanzo alinispoil sana, alinipa maisha ambayo sijawahi kuyaishi. Lakini ona sasa amejisahau, sio yule James ninayemfahamu. Amebadilisha kila kitu, amebadilika na kuwa mtu wa ajabu kwelikweli. Sijawahi kudhani kama James yule ambaye alikuwa akinipeleka kwenye mahoteli kwenda kuenjoy maeneo mbalimbali na migahawani, leo hii James hataki kunipeleka mimi hospitalini nikiwa nimebeba mtoto wake ndani ya tumbo langu. Kusema kweli niliishiwa maneno siku ile. Pesa kidogo ambayo nilikuwa nayo ikabidi nimtafute bodaboda aje anichukue anipeleke hospitalini. Nilipofika hospitalini nilikutana na madaktari. Madaktari walivyoniangalia hali yangu wakasema, wewe umewezaje kupanda bodaboda? Umefikaje hapa na hiyo bodaboda? Kwa sababu hali yako si hali nzuri. Yamkini uchungu ungekuzidia barabarani, ungepoteza uhai wako na uhai wa mtoto. Lakini mimi nilikuwa niko kwenye maumivu makali sana. Sikuweza hata kuwaelewa madaktari walikuwa wanaongea kitu gani. Kiwa katika hali hiyo, madaktari nikawasikia wakisema kwamba leteni kitanda, huyu anaweza akatufia hapa. Kusema kweli hali yangu ilikuwa ni mbaya sana. Na James mume wangu yuko nyumbani amelala, hana habari, hawazi lolote, wala hanifikirii tena. Upendo aliokuwa nao umeisha kabisa. Namshukuru Mungu nilifanikiwa kuzaa mtoto mwanaume. Mtoto wangu alikuwa mzuri sana, alikuwa ana kilo chache, lakini mtoto alikuwa na afya nzuri sana. Baadaye madaktari wakanikabidhi mtoto wangu kumshika, na nilipomuona mwanangu nilijisikia upendo kubwa umejaa ndani yangu. Niliona kama kuna mzigo mzito nimeutua, lakini huo mzigo unanipa furaha sana, umenipa faida kubwa sana. Na tangu siku ile ndipo nilipojua kwamba upendo wa mama ni upendo mkubwa sana kwa mtoto wake, na sijawahi kuona upendo wa namna ile. Sijawahi kumpenda mtu mwingine yeyote kwa kiasi ambacho nilimpenda huyu mtoto niliyemkumbatia wakati huo. Alikuwa na vidole vidogo na miguu midogo kweli, na ukimwangalia nilimshika kwa umakini sana kwa sababu niliogopa yamkini ningemuumiza kulingana na alivyokuwa, na nikajiapizia kwamba kuanzia leo nitafanya kila linalowezekana ili niweze kumlinda mtoto huyu. Ilipofika asubuhi mapema kabisa, James mume wangu alikuja hospitalini, lakini alipofika hospitalini hakuwa na furaha kama ambavyo baba wengine wangeweza kuwa na furaha baada ya kupata mtoto. Kisha akaniangalia kwa hasira akasema, huyu mtoto si wangu, angalia uso wake, angalia ngozi yake, hafanani na mimi hata kidogo. Mimi nikajaribu kumwambia James, watoto huwa wanabadilika wanavyokuwa, lakini James hakutaka kabisa kunisikiliza. Alipomuona yule mtoto akageuka na akaondoka. Mimi nilikaa hospitalini pale kwa siku 3. James hakuja tena kuniona. Mwanamke mmoja aliyekuwa kitandani karibu nami alikuwa ananiangalia kwa huruma kweli kweli. Na huyu mwanamke alikuwa anaitwa Bibi Asha. Na Bi Asha alikuwa ni mzee wa kimo na alikuja pale kwa ajili ya kumsaidia binti yake ambaye alikuwa pia amejifungua muda huu. Na Bi Asha aliniuliza, binti yangu, mume wako yuko wapi? Mbona simuoni? Tangu nije hapa sijamuona mume wako hata mara moja. Kusema kweli mimi nilikuwa sina cha kumwambia. Zaidi ya yote nilikuwa ninazuga tu pale. Nazuga huku na kule. Siku ya tatu daktari aliniruhusu kurudi nyumbani. Nilirudi na mtoto wangu. Kwa sababu James hakutaka kujihusisha chochote na mtoto, ikabidi mimi nimpe jina, nikamwita Emmanuel. Maana yake Mungu yu pamoja nasi. Nilimpenda sana Emmanuel wangu. Alikuwa ni mtoto mzuri sana Emmanuel. Lakini kwa bahati mbaya nilipofika nyumbani siku ile nilikuta mlango umefungwa, na katika hali ya kujisearch, bahati nzuri akati naenda hospitalini nilibeba ile pochi ambayo ndani yake ilikuwa inafunga. Nikafungua mlango, asikwambie mtu, nilichokiona kiliniumiza kuliko kitu kingine chochote. Nyumba yangu ilikuwa haina kitu, nyeupe, kila kitu kilikuwa kimeondolewa mle ndani, na kulikuwa kuna barua moja kwenye sakafu, nikaiokota na nikaanza kuisoma. Barua ilisema, Neema, siwezi kuishi na wewe tena, maana huyo mtoto si wangu. Neema, umeniudhi sana, mimi na wewe basi, na nimeondoka rasmi hapo nyumbani, usijaribu kunitafuta tena, ni mimi James. Akawa amemalizia hapo. Niliishiwa nguvu, nikaanguka chini, nikajitahidi kumshikilia mwanangu nisije nikamwangukia. Nilimkumbatia Emmanuel Huku machozi yakinitiririka bila kutoa sauti. Nilijiona sio mtu tena, wala si mwanamke tena. Mwanaume wa maisha yangu niliyempenda, mwanaume aliyechukua usichana wangu, leo hii ameniacha, ameniacha bila kuwaza ninajisikiaje. Lakini zaidi ya yote nimemletea mtoto wake duniani, amemkataa. Licha ya kumkataa mtoto wake, ameamua kuondoka na kuniacha bila kitu, hata kitanda hajaniachia, wala kijiko hajaniachia. Sasa sina mume, sina vyombo nyumbani mwangu, sina pesa, na nilikuwa nina mtoto mdogo ambaye anahitaji kula, anahitaji nguo, anahitaji malazi, na sikujua nini nitafanya. Nikatafuta simu yangu kwenye pochi yangu, sikuiona. Lakini baadaye nilivyoinua macho, nikawa nimeiona simu imeangukia upande wa pili, kwa sababu nilivyokuwa nimeishiwa nguvu, pochi yangu na yenyewe ikawa imeanguka. Nikaona bora pochi ianguke, lakini nimuokoe mwanangu. Nikampigia mama yangu na kumwambia, mama, natamani kufa, ninaona mwisho wa maisha yangu umefika. Nikamwambia mama, mimi na Emmanuel tupo hapa nyumbani, lakini mume wangu James ameondoka nyumbani. Hajaondoka yeye mwenyewe, ameondoka na kila kitu, ameondoka na vyombo vyote, ameondoka na kutuacha watupu kabisa. Tafadhali mama, naomba uje unichukue, naomba nirudi nyumbani Mbezi, nirudi kwenu wazazi wangu. Ninaamini ninyi wazazi wangu hamwezi kunitupa, ninaamini ninyi mtanipokea kwa mikono miwili, mimi ni mtoto wenu. Nina aibu, nina huzuni, nina masikitiko mengi sana, lakini ninyi ni wazazi wangu. Sina mume, lakini wazazi ninao. Mama yangu alivyokuja kunichukua, watu ambao walikuwa ni majirani zangu wakaanza kunisimanga huku nikiwasikia, angalia huyu dada alichepuka, kazaa mtoto ambaye sio wa mumewe, na mumewe amemkimbia, amemwacha, angalia anavyodhalilika. Waliongea kila maneno, lakini wengine walisema kwamba Neema amezaa na mwenye nyumba, wengine wakasema huyu msichana ni mpuuzi, tunamjua, wasijue hata moyo wangu. Walihisi mimi ni mwanamke wa hovyo sana. Wengine hadi wakaongea vitu wasivyovijua, vitu vya uongo. Lakini naishukuru familia yangu, walinipokea vizuri sana, walinikaribisha. Mama yangu alinisaidia kumlea Emmanuel. Baba yangu hakusema maneno mengi sana, lakini najua alikuwa na huruma na aliniona mimi ni binti yake, mtoto wake aliyenizaa, na hakutaka kabisa mimi niendelee kuteseka. Na hapo ndipo nilipotambua kwamba baba yangu alikuwa ni mtu mwenye huruma sana. Maisha yakaendelea pale nyumbani na miezi kadhaa ikawa imepita, na mimi pia nikawa nimetulia pale nyumbani nikiendelea kumhudumia mtoto wangu Emmanuel. Siku nyingi ambazo nilikuwa pale nyumbani nilikuwa ni mtu mwenye huzuni sana. Nilikuwa ninawaza nimemkosea nini Mungu, nimemkosea nini James, nina makosa gani mimi duniani hapa? Na kusema kweli nilikuwa sijafanya kosa lolote. James alikuwa amenifanya niamini kuwa mimi ndiye mtu mbaya, lakini kila nilipojitahidi kutafuta makosa yangu sikuyaona. Namkumbuka Biasha ambaye nilikutana naye hospitalini akiwa amekuja kumuuguza binti yake. Biasha alikuwa ni mwanamke ambaye anafanya biashara ndogo ndogo za kutembeza vitambaa, kanga na vitu kama hivyo na nguo mbalimbali mitaani. Na alikuwa akipita nyumba kwa nyumba akiuza hivyo vitu vyake alivyokuwa akiuza. Kwa bahati nzuri nikawa nimekutana naye, akasema, we binti, mimi nakukumbuka, nimesahau jina lako lakini nakumbuka tulionana. Mimi nikamwambia mimi naitwa Neema. Ni kweli tulionana mimi na wewe, tulikutana hospitali. Mimi nakukumbuka sana wewe Bibi Asha. Akauliza, vipi mwanao anaendeleaje? Nilimwambia mwanangu anaendelea vizuri, na nikawa nimeamua kumuelezea kilichotokea kwa sababu Bi Asha aliniuliza kuhusu mume wangu, kwa nini hakuja hospitalini mimi nikiwa nimejifungua. Baada ya kumuelezea stori yangu nzima, Bi Asha akasema, Neema binti yangu, maisha yako ni magumu sana, lakini haupaswi kukata tamaa, haupaswi kulala. Wewe ni mwanamke mzuri sana, unahitaji kuanza upya. Wewe ni binti mdogo sana. Akanipa matumaini mengi sana Bi Asha. Akanambia, chukua namba yangu hii, utanitafuta. Akasema, nataka tuonane. Mimi nina duka la nguo mjini, na hizi umeniona nimekuja huku, nina wateja wangu ambao huwa ninawaletea majumbani kwao wachache huku maeneo ya kwenu. Sasa kuja kwangu huku ilikuwa ni bahati, nadhani hata Mwenyezi Mungu alitaka mimi na wewe tuonane. Nataka uje dukani kwangu, nitakupa kazi. Ninakuhakikishia utaweza kumlea mtoto wako, na mimi nitakusaidia wewe upate chumba uanze kuishi maisha yako. Nikamuuliza Bi Asha, kwa nini unataka kunisaidia? Nikiwa nimeshangaa sana kwa sababu Bi Asha nifahamu mimi. Bi Asha akasema, binti yangu, akiwa na tabasamu sana, usijali, nimeamua kukusaidia kwa sababu maisha uliyoyapitia wewe ndiyo niliyoyapitia mimi nikiwa binti kama wewe miaka mingi iliyopita. Na ninakwambia bora wewe ambaye una wazazi unaweza kusaidika, lakini mimi nilikataliwa na kila mtu. Kuna mwanamke mmoja nisiyemfahamu kabisa ndiye aliyenisaidia kwenye maisha yangu.
Hata leo hii unaniona mimi hivi ni kwa sababu yake yeye. Basi baada ya wiki moja Biasha akawa amenipa ile kazi kweli, na akawa amenisaidia kupata chumba. Na hicho chumba kilikuwa nyumbani kwake mwenyewe. Kulikuwa kuna chumba kimoja pale kwake. Akaniambia nitaishi hapo, na akanipa kazi dukani kwake. Nikaanza kufanya kazi nikiwa na mwanangu Imani, na nikaanza kupata pesa kidogo. Pesa ilikuwa ni ndogo, ilikuwa haitoshi, lakini ilikuwa ni ya muhimu sana ile pesa, kwa sababu ilikuwa ndiyo mwanzo wangu wa kuanza maisha yangu. Na miezi ilienda, nilipata imani tena ya kuishi. Nikapata marafiki wapya. Nilianza tena kusoma Biblia na kuanza kwenda kanisani. Kusema kweli, hapo mwanzo niliacha kabisa hata kuamini. Sikuwa na nguvu hata kidogo ya kwenda kanisani wala kusoma Biblia. Nilisoma sura ya Zaburi 23. Biblia ilikuwa nasema, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ili neno lilinisaidia sana kurudisha imani yangu na kunipa nguvu kila siku. Emmanuel alikuwa ni mtoto mzuri na mwenye afya. Alikuwa anatabasamu muda wote. Alikuwa anacheka vizuri sana. Na kila siku nilivyoendelea kumuona Emmanuel, nilianza kumuona anafanana na baba yake. Alinipa nguvu sana ya kufanya kazi kwa juhudi, kwa bidii. Alikuwa ni sababu ya mimi kuishi, na Emmanuel ndiye aliyeokoa maisha yangu. Siku moja mwaka 2013 nilikuwa dukani nauza vitambaa kwa mteja. Mwanaume mmoja alikuja akinunua shuka kwa ajili ya mama yake. Huyu mwanaume alikuwa ni mwanaume mwenye heshima sana. Alikuwa na tabasamu na alikuwa ni mpole. Alikuwa anataka nimuuzie shuka la rangi ya blue. Nikamsaidia kuchagua na kumpa mashuka mbalimbali yenye bei tofauti tofauti ambayo tulikuwa nayo pale dukani. Akanunua shuka moja na kuondoka. Akasema, asante sana dada, umekuwa msaada mkubwa sana kwangu. Ninajua ili shuka mama yangu atalifurahia sana. Wiki moja baadaye akarudi tena, akanunua kitenge. Wiki nyingine akarudi tena. Akawa ni mtu ambaye anarudi mara kwa mara na akaanza kuongea na mimi zaidi. Siku akija dukani mimi nisipokuwepo alikuwa hataki kununua chochote. Siku nikiwepo akija lazima anunue kitu hata kama hakihitaji. Akawa amenifahamu na akataka zaidi kuifahamu familia yangu. Kusema ukweli, sasa hivi nilikuwa ni mwanamke ambaye mwangalifu sana, kwa sababu ninajua kule nilikotoka. Sikutaka tena kumwamini mwanaume kirahisi rahisi, na sio kirahisi rahisi tu, lakini sikutaka kumwamini mwanaume mwingine yeyote. Lakini huyu alikuwa ni mwanaume wa tofauti sana. Alikuwa ni mpole sana, na jina lake alikuwa anaitwa Daniel. Daniel alikuwa ni mwalimu wa shule ya sekondari. Alikuwa anafundisha pale Mugabe Sinza. Alikuwa ni mtu mwenye imani sana, anamwamini sana Mungu, alikuwa ni mpole, alikuwa ana huruma. Na safari zake nyingi za dukani hakuja hivi hivi. Akaanza kuniletea zawadi ndogo ndogo, mara matunda, mara hiki, mara kile. Na kwa sababu aliniona mimi nina mtoto, akawa pia anamletea zawadi mwanangu. Akawa ananiambia maneno mazuri sana. Akawa ananiambia maneno mazuri sana ambayo yalisafisha nafsi yangu, akisema kwamba mtoto ni baraka na Mungu amekubariki wewe, ndio maana amekupa mtoto. Polepole tukaendelea kuwa marafiki. Danieli alikuwa mtu wa tofauti sana. Nikiwafananisha Danieli na James, walikuwa ni watu wa dunia mbili tofauti. Alikuwa ni mtu ambaye anaenda na mimi taratibu sana kulingana na nilivyokuwa. Kumbuka nimetoka kwenye maumivu makali sana, na sasa ni mwaka tu umepita, na mimi nilikuwa ni mtu mwangalifu kweli kweli. Na yeye Danieli akawa anaishi na mimi hivyo hivyo, taratibu anaenda na mimi bila kunilazimisha kitu chochote. Hakuwahi kutaka kitu chochote kutoka kwangu. Alikuwa ni rafiki tu ambaye alikuwa rafiki mwema sana. Na baadaye akaanza kuja nyumbani siku ambazo hajaenda kazini, akawa anakuja nyumbani kucheza na Imani. Akaanza kuniletea vitabu vya kusoma, akaanza kuniambia mambo ya Mungu, namna gani tunatakiwa kuishi, namna gani Mungu anataka tuishi. Ukawa umepita mwaka tukiwa marafiki wazuri sana. Siku moja Daniel akanambia kitu, akasema, Neema, najua umepita mambo mengi magumu na nitakuwa muongo nisipokubali kwamba ninayajua hayo magumu uliyoyapitia na ninajua yamekuumiza kwa namna gani. Siyajui kwa undani sana hayo mambo yako, lakini tafadhali ninakuomba unisimulie, uniambie, nataka nikusikilize, nataka kukuelewa, nataka kujua ili niweze kukusaidia. Kwa sababu Daniel alikuwa ni mtu mwema sana na alikuwa ni rafiki yangu wa muda mrefu. Ni miaka miwili sasa tumekuwa karibu mimi na yeye. Nikaamua kumsimulia kila kitu kuhusu James, namna nilivyokutana na James, namna alivyonitesa na kunipiga nikiwa mjamzito. Na baadaye wakati naendelea kumsimulia, nilipofika kumwambia kwamba James alikataa kwamba Emmanuel si mtoto wake, nikajikuta na mimi natokwa na machozi, nikikumbuka namna gani nilivyokuwa mwaminifu, nikikumbuka kwamba James ndiye mwanaume wa kwanza wa maisha yangu. Daniel alinisikiliza kwa makini sana. Baadaye, baada ya mimi kuelezea nikitokwa na machozi, Daniel akasema, Neema, najua umekuwa ni mwaminifu. Mungu anajua mtu mkweli, na mimi nimekuamini kwamba wewe ni mkweli kwa sababu nimekuwa na wewe kwa muda mrefu sana, ninakufahamu sasa. Kisha akasema, kitu ambacho kilinifanya nikuulize hayo yote ni kwa sababu nataka nikwambie jambo moja la muhimu sana. Emmanuel Mwanao anahitaji baba, na wewe umekaa na mtoto wako kwa muda mrefu bila kuwa na baba. Si haki kwa Emmanuel wala mtoto mwingine yoyote kukaa bila kuwa na baba. Tafadhali, mimi niko tayari kuwa baba wa Emmanuel mwanao, na ninatamani kweli kweli mimi na wewe tujenge familia. Nataka nikuoe Neema, nataka uwe mke wangu. Mimi sikuweza kuamini hata kidogo. Niliuliza, Daniel, unajua kwamba mimi nilikuwa nimeolewa? Unajua nina mtoto ambaye si wa kwako. Kwa nini unataka kufanya hivi? Kwa nini unanitaka mimi? Kwa nini umeona mimi nafaa kuwa mkeo? Mbona kuna wanawake wengi sana ambao ni wa hadhi yako, ni walimu wenzio, hawana watoto, ni warembo zaidi yangu mimi. Kwa nini mimi? Daniel akatabasamu akasema, Neema, mapenzi ya kweli hayaangalii matokeo ya mtu, hayaangalii huyu mtu amepitia mambo gani, huyu mtu yupo katika hali gani. Mapenzi ya kweli yanatoka moyoni. Mungu amenituma mimi kukusaidia wewe, kukuondolea aibu yako uliyokuwa nayo, na mimi niko tayari kufa, kuzikwa na wewe. Niko tayari kubeba misalaba yako yote. Niko tayari kukuondolea aibu, na kuanzia leo nataka niitwe Baba Imani. Tafadhali naomba unipe nafasi hii. Nililia sana sana kwa sababu sikuamini kama mimi nitakuja kupata mwanaume, hasa mwanaume mzuri, mstaarabu, mwenye heshima, ambaye ana kazi ya ualimu kama Daniel. Nilitegemea Daniel angekuwa ni mwanaume mwenye uwezo wa kupata wanawake wengine wazuri, wenye heshima, wenye kazi nzuri zaidi yangu, wanaolipwa mshahara mzuri, wasiokuwa na watoto, lakini akanichagua mimi. Lakini moyoni mwangu bado niliogopa sana, kwa sababu mambo niliyoyapitia yalikuwa ni mambo magumu sana. Nikamuuliza Daniel, una uhakika? Mimi siwaamini wanaume Daniel. Daniel akanambia kwamba mimi sio mwanaume wa kawaida. Mwanaume wa kawaida asingekuja hapa. Mwanaume wa kawaida asingekuwa rafiki yako wewe kwa zaidi ya miaka 2. Mwanaume wa kawaida angekuja na kutaka kulala na wewe na kukuacha. Lakini mimi sijawahi kulala na wewe, sijawahi kutaka kulala na wewe, na hata leo sitaki kulala na wewe. Nataka nikuoe uwe mke wangu. Nililia sana. Nikampigia simu mama. Mama alikuwa anamfahamu Daniel kwa muda wote ambao tumekuwa mara. Mama akaniambia, binti yangu, nilikuwa nikisubiri sana hii siku ambayo leo imefika. Nilikuwa nikisubiri uje unipe taarifa ya wewe na Daniel mkiingia kwenye haya mahusiano. Akasema, mimi na baba yako tumefurahi sana kusikia habari hizi. Daniel amekuwa ni mwanaume wa muhimu sana kwenye maisha yako. Daniel amebadilisha maisha yako. Haukuwa hivyo wewe. Neema, umebadilika kwa sababu ya Daniel. Kusema kweli, yale maneno ya wazazi wangu yalinipa faraja sana. Hata mimi nikaona ni bora niolewe na Daniel. Basi mwaka mmoja baadaye mimi na Daniel tukafunga ndoa. Sherehe ilikuwa ndogo sana sana zaidi ya ile ya mwanzo, lakini ilikuwa ni sherehe ya furaha sana. Na hapo Emmanuel alikuwa tayari ana miaka 2, anaelekea mwaka wa 3. Daniel alikuwa akimshika Emmanuel mwanangu, anamfurahia sana. Anasema, Emmanuel, umeshakuwa mwanangu, nitakupenda daima, nitakutunza kwa thamani ya namna yoyote. Na kusema ukweli, Daniel ahadi hiyo aliyoiweka mpaka sasa ameitunza kwelikweli. Na miaka iliyofuata Daniel amekuwa ni baba bora sana kwa Emmanuel. Amemlea kama mwanae, na Emmanuel mwanangu amekuwa akimuita Daniel baba bila hata kusita, na anampenda sana Daniel. Na roho inaniuma sana kwa sababu Emmanuel hajui kwamba Daniel si baba yake, anamjua kwamba ni baba yake wa kumzaa. Mwaka 2016 tukapata mtoto mwingine, msichana mdogo ambaye tulimuita Grace. Mwaka 2018 tukapata mtoto mwingine tena, mvulana mwingine ambaye tukamuita Joshua. Sasa tuna familia kubwa kidogo na familia yetu ina furaha sana. Tunaishi katika nyumba ndogo karibu na Mikocheni. Maisha yetu ni mazuri, si haba, siwezi kulalamika. Na Daniel bado ni mwalimu na mimi ninafanya biashara ndogo ndogo. Nina duka langu. Mume wangu Daniel amenifungulia duka. Hatuna mali nyingi, lakini tuna maisha ya kawaida. Tuna usafiri, hatulali njaa na tuna upendo mwingi sana kwenye familia yetu. Lakini kuna kitu cha ajabu sana kikatokea mwaka 2019. Siku moja nilipigiwa simu kutoka kwenye namba ambayo siijui. Nikapokea na nikasikia sauti ya mwanaume. Mwanaume alisema Neema. Alivyoniita Neema, nikawa nimetambua mara moja kuwa alikuwa ni James. Moyo wangu ulishtuka sana. Sikujua nini cha kusema. Akasema, Neema, ni mimi James. Nataka kuongea na wewe tafadhali. Nikakata simu pale pale. Nikiwa kwenye maumivu makali, kuna kitu kikaniambia moyoni mwangu, msikilize huyo, msikilize. Akapiga tena simu, nikaipokea. Akasema, nimekuwa nikikutafuta kwa muda mrefu sana. Kila mwaka nimekuwa nikikutafuta sana. Anasema, siku ile nilipoondoka, nilienda Mwanza ambako nilikuwa nimepata kazi. Na huko nilikuwa nina mpenzi mwingine, lakini mpenzi huyo pia nilimwacha miaka kadhaa baadaye. Akasema, miaka mingi nimeishi vibaya sana. Nilikuwa nikijisikia vibaya mno. Anasema nilikuwa ni mlevi sana. Nimekuwa na maisha mabaya ya hovyo kabisa. Lakini akaongea kitu ambacho kikanifanya niishiwe pumzi sana. Akasema, Neema, miaka ile mimi na wewe tunaishi pamoja, nilikuwa nimeenda hospitalini na madaktari waliniambia kuwa mimi ni mgonjwa, siwezi kuzalisha. Tangu nikiwa mtoto mdogo nilikuwa nina tatizo la kutokuweza kumzalisha mwanamke, na ndio maana wewe ulivyosema ni mjamzito mimi nilikukatalia na nilikasirika sana, kwa sababu nilijua kwamba mimi siwezi kumzalisha mwanamke, alafu wewe unakuja unaniambia una mimba yangu. Lakini Neema, naomba unielewe, nilikukosea sana, kwa sababu mwaka jana nilienda kukutana na daktari tena, na nilivyopimwa nikagundulika kwamba uwezo wa kuzalisha ninao, na hapo ndipo nilipojua nimekukosea sana Neema. Wewe ulikuwa mwaminifu sana kwangu, na hapa ninaamini kuwa Emmanuel mwanao ni mwanangu, na nimekuwa nikiishi nikijisikia vibaya sana kwa miaka yote baada ya kugundua kwamba mimi nina uwezo wa kuzalisha. Nimekutafuta sana kwa muda mrefu ili niweze kukuomba msamaha. Kusema kweli, maneno ya James yalinishtua sana sana, na nilikuwa sina neno lolote la kuweza kuongea. Nilikuwa na uchungu, machozi yalinitoka kwa wingi sana. Nilikuwa nimebeba kitu kizito sana moyoni mwangu juu ya James. Nikamuuliza Mungu, nimekukosea wapi? Kwa nini mimi baada ya kutulia na Daniel leo James anakuja na maneno kama haya? Kwa nini anamtaka tena mtoto huyu ambaye mtoto anajua baba yake ni Daniel? James amenikosea sana. Nikamwambia James, sikiliza, mimi nimekusamehe siku nyingi sana, na sijakusamehe kwa sababu yako wewe na matatizo yako. Nimekusamehe kwa sababu yangu mimi na kuweza kuutua mzigo uliokuwa ndani yangu, lakini siwezi kubeba chuki tena kwa ajili yako, na ninakuambia ama ninakuomba usijaribu kurudi kwenye maisha yangu tena. Sitaki kuongea na wewe hata kidogo. Nina mume sasa, na mume wangu asingefurahi kusikia mimi naongea na wewe. Na nikwambie tu, mume wangu ananipenda sana, na huyu ndiye baba yake na Emmanuel anayemlea mtoto huyu anayempenda sana. Emmanuel si mtoto wako wewe tena, na usijaribu kuivuruga familia yangu. Akanambia, tafadhali naomba unikutanishe na Emmanuel angalau niweze kumfahamu kijana wangu. Nikamwambia tafadhali usiingie kwenye maisha yangu. Akanibembeleza sana, nikamwambia nitafikiria. Baadaye nikaongea na Daniel jioni alivyorudi, nikamwambia kila kitu kilichotokea. Alizua taharuki sana, akachanganyikiwa, akawa na hasira na wivu mkubwa kweli kweli. Lakini baadaye akanishika mkono akasema, Neema, maamuzi ni yako. Ukitaka Emmanuel ajue baba yake, mimi sina shida, nitakuunga mkono. Emmanuel ananiuma sana kwa sababu ninampenda sana na nimemlea kwa moyo wote, sijawahi kumbagua wala kufanya chochote, lakini maamuzi yote yako mikononi mwako. Ukiamua kuto kumkutanisha na baba yake, pia nitakuunga mkono na mimi nitabaki kuwa baba yake daima. Lakini baada ya pale nikaanza kuongea na Emmanuel taratibu taratibu, nikimwambia bwana, kuna mtu anataka kukutana na wewe. Ni mtu ambaye alisaidia kukuzaa wewe. Emmanuel akauliza, mama, amesaidiaje mimi kuzaliwa? Na kipindi hiki Emmanuel alikuwa bado ni mtoto mdogo, ana miaka 7 tu. Nikamwambia huyu ndo baba yako mwanangu. Lakini Emmanuel akaniambia, mimi baba? Baba gani tena? Baba yangu mimi ni Daniel, namjua. Na mimi hata shuleni ninaitwa Emmanuel Daniel. Maneno yale ya Emmanuel yaliniumiza sana. Nikatabasamu huku machozi yakinitiririka. Ndiyo mwanangu, una baba mwingine na Daniel atakuwa ni baba yako wa milele, lakini huyu mwingine ni baba yako wa kukuzaa. Usiku ule nikapiga simu kwa James, nikamwambia James, ongea na mwanao Emmanuel, huyu baba yako. Emmanuel akata naongea na James, akamwambia wewe ni nani? Mimi sikuhitaji kwenye maisha yangu, na tafadhali familia yangu inatutosha, mimi nina baba na mama, hatukuhitaji wewe hata kidogo. Emmanuel alimshtua sana James, na James akasema naomba unisamehe, nisamehe sana, nina uchungu moyoni mwangu kwa yale niliyoyatenda. Najua Emmanuel haujui mambo mengi, lakini naomba unisamehe sana sana sana. Sasa mwaka huu 2025 Emmanuel ana miaka 13 na ni kijana mvulana mzuri sana, ana sifa nyingi sana, ana afya nzuri, ana furaha, anampenda sana Daniel, anampenda Grace, anampenda Joshua pia. Na Grace ana miaka 9 sasa na Joshua ana miaka 7. Watoto wangu wote wanampenda sana Mungu, wanasoma sana Biblia, na mimi mama yao ninawapenda sana. Leo nimeamua kuzungumza na ninyi kuhadithia hii hadithi yangu, na tumai mtakuwa mmejifunza mambo mengi sana. Maisha haya, kuna watu wanakuja kwenye maisha kwa ajili ya kutuumiza, kuna watu wapo kwa ajili ya kututesa na kutuumiza sisi wanawake, lakini pia kuna wanawake ambao wanawaumiza na kuwatesa wanaume. Mimi na familia yangu tunaishi vizuri sana sasa hivi kwa sababu nilikutana na mwanaume bora wa maisha ya Daniel. Asingekuwa Daniel, sidhani hata kama ningekuwa hapa. Nimemruhusu James aendelee kutengeneza urafiki na mwanaye kwa sababu hata nifanyeje, yule ndiye baba yake, na nimempa nafasi hiyo ili amuone kwamba huyu ni mtu aliyemzaa. Lakini ningependa niwaambie wanawake wenzangu kwamba tunahitaji kuvumilia, hatuhitaji kukata tamaa. Kuna wanawake wengi sana wamewachia watoto ambao hawajui nini cha kufanya kwenye maisha yao, na wamekuwa na huzuni, huzuni, Huzuni kubwa sana. Wamekuwa wakiishi maisha ambayo ni ya kuwaumiza sana. Lakini naomba mimi niwe mfano kwamba baada ya matatizo mengi kunakuwa kuna furaha baadaye. Mimi na Daniel tunaishi maisha ya furaha sana. Ninajisikia raha sana kuitoa stori hii ambayo sijawahadisia watu wengi wa karibu yangu hawaifahamu story. Lakini leo ninajisikia furaha sana kwamba nimeweza kuisimulia hadithi hii na ninyi Watanzania wenzangu mmeweza kuisikia na mnakwenda kujifunza juu ya stori hii. Ninawashukuru sana na ninawashukuru sana watu wa Stori za Maisha kwa kuamua kuwaletea stori yangu ili na ninyi muweze kuisikiliza. Asante sana. Asante sana kama umefika mpaka hapa mwisho wa stori hii. Nadhani mmeenjoy sana stori ya dada Neema, na kusema ukweli stori yake inagusa sana na inagusa maisha ya watu wengi sana. Wanawake wengi sana ambao wamekuwa kwenye familia zao wanapitia mambo kama haya, na kwa bahati mbaya zaidi ni kwamba hawana sehemu pa kusemea. Lakini kama wewe una hadithi yako na stori yako ungependa tukusaidie kuweza kuiweka kwa watu, basi naomba uwasiliane na sisi ili tuweze kuiweka story yako. Unaweza ukanitafuta pale Instagram, kwenye akaunti yangu ya Instagram kama @theblack_rover, na ukazungumza na mimi pale DM, tukaangalia namna gani tunaweza tukaileta story yako na watu wakaijua, au tunaweza tukaja tukakurekodi wewe mwenyewe ukasimulia wewe mwenyewe story ya maisha yako na ni vitu gani ambavyo umepitia kwenye maisha yako. Asante sana. Basi usisahau kulike video hii, usisahau kucomment na usisahau kusubscribe kwenye channel hii. Asante sana.